Bagamoyo, boy, nice, nice place.
Bagamoyo, mji wa kitalii uliopo mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki, kando kando ya bahari ya Hindi. Hapa ni makao makuu ya taasisi ya sanaa Bagamoyo TASUBA.
Karibu Bagamoyo inang'ara, inang'ara, yeah.
Tamasha la sanaa Bagamoyo ni fursa ya kiuchumi.
Tamasha hili linakuwa ni fursa kwa vijana wa hapa, uchoraji wa vinyago, wale wanajihusisha na masuala ya uvuvi, ulikuwa ni muda wao kuonyesha vitu ambavyo wanavyo.
Mimi nawashauri watu waje kwenye hili tamasha kwa wingi, kwa sababu wanaweza kujipatia fursa.
Tamasha hili limesheheni burudani za aina mbalimbali na watoa burudani wenyewe wanasema wapo tayari kuiburudisha hadhira.
Kutakuwa kuna vitu tofauti tofauti, sarakasi, ngoma za kucheza, maigizo yatakuwepo, vitu ambavyo huwezi kuviona sehemu nyingine. Ushawahi kuona mtu anakunja hadi meno? Hiyo siku yatakuwepo.
Usisubutu kuhadisiwa, usisubutu kukosa tu ukakaa ukaambiwa ilikuwa hivi. Yaani natamani watu wote waje.
Utamu wa samaki na tamasha la sanaa Bagamoyo.
Kwa wale ambao ni wageni, samaki wa kupaka watakuwepo, samaki wa kuchoma watakuwepo, muhogo wa nazi utakuwepo, vyakula vyote vya kitamaduni vya watu wa pwani vitakuwepo hapa.
Wakuu wa taasisi mbalimbali wanawahimiza wadau na wananchi kushiriki tamasha la 40 la sanaa Bagamoyo TASUBA.
Kwa hiyo kwa siku tatu mfululizo kuanzia tarehe 28, 29 na 30, basi watakaokuwa wamekuja kuhudhuria hapa na wote tunawaalika waje, watapata burudani.
Ni sehemu ambayo tutaitumia sasa kuunganisha nguvu mbili hizi, tamasha la 40 la kimataifa la sanaa Bagamoyo pamoja na tamasha la filamu.
He called me my love. With meals I served, I made him deserve my love and what I have.
Tamasha la sanaa Bagamoyo linatangaza utamaduni wa Tanzania katika anga za kimataifa. Nikiripoti kutoka Bagamoyo, Malio CHETO, TBC1.